Hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, ni kukaribisha hivi sasa kunako taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kama ilivyoada kupitia hapa Dream Online TV. Ninazo taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kuzifumbata na ni taarifa ambazo ninazo tangu jana, lakini hii leo sasa nimeziconfirm rasmi ama nimethibitisha kupitia vyanzo vyangu mbalimbali vya habari, ikiwemo baadhi ya wachambuzi ambao tunashirikiana nao katika taarifa zetu mbalimbali. Kisha kwamba una subscribe kupitia hapa Dream Online TV. Na baada ya hapo mimi nitakuwa ni moja kati ya watu ambao nitakujuza na kufahamisha taarifa hizi mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nitakuwa nakutana na wewe kule kuweza kupeana taarifa mbalimbali zingine, lakini pia kushare mawazo tofauti tofauti ya masuala mengine ya kimichezo. Sasa kupitia kwa mchambuzi Shaffih Dauda, lakini pia Farhan Kihamu na baadhi ya waandishi wengine mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, ipo taarifa ambayo ni rasmi hivi sasa kwamba Clatous Chama ni mwekundu na mweupe ama ni mwekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni mara baada ya kuondoka hapa nchini Tanzania na kujiunga na RS Berkane ya pale Morocco, na kwa kiasi kikubwa pia kukawa na taarifa nyingi ama taarifa mbalimbali kuhusiana na yeye pia kushindwa kuweza kuclick ama kuingia kwenye mfumo wa RS Berkane chini ya kocha Florent Ibenge ambaye alitokea pale AS Vita. Itakumbukwa kwamba RS Berkane wamepangwa na Simba kunako hatua ya makundi ya klabu kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa taarifa ambazo ninazo ni kwamba kutoka kwenye vyanzo vyangu vya uhakika kabisa kwa asilimia 99.9 Clatous Chama ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, atatangazwa muda wowote kuanzia hivi sasa, na the last dance is complete, unaweza ukasema hivyo. Hii ni kutokana na taarifa rasmi ambayo nimeipokea kutoka kwenye vyanzo, lakini ni taarifa ambayo ni uhakika kabisa kupitia Dream. Ipokee hiyo na uweze kufahamu kwamba swala hili limemalizika rasmi, na hivyo mwamba wa Lusaka anarejea tena nchini Tanzania kwa mara nyingine tena kuweza kukipiga, kupambana, kunyoosha na kufanya kile alichokuwa anakifanya bora kwa nyakati zote. Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukasema kilikuwa ni bora kwa upande wake. Kwa upande wa mashabiki, hakuna shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba asiyehitaji ama kusikia Chama amerejea tena nyumbani nchini Tanzania, na hili ndio jambo ambalo kwa kiasi kikubwa linaweza kuwa linasubiriwa na watu wengi zaidi. Unaweza ukasema he is back, Chama is back, mzee wa Locomotive amerejea tena nyumbani nchini Tanzania. Hii ni mara baada ya pande zote mbili. Sasa mahesabu ya kile ambacho kimefanyika, labda nikujuze tu kwa ufupi, ni kwamba awali Simba walikubaliana kwa kiasi fulani cha fedha ambacho walimpa Chama, walipewa na RS Berkane kwa ajili ya Clatous Chama. Mara baada ya hapo kiasi hicho cha fedha walikuwa hawajakimalizia, wakatoa kiasi fulani cha fedha ambacho kilihitajika kuweza kumaliziwa kiasi hicho kingine mwezi huu Januari. Sasa mara baada ya Simba kuwaambia kwamba wamalizie kiasi hicho, jamaa walishindwa kuweza kumalizia na walihitaji kupewa muda zaidi. Ndipo Simba waliposema kwamba mnaona tufanyeje, tumrejeshe Chama kwetu kisha tuwape kiasi fulani cha fedha. Makubaliano yakafikiwa hapo. Sasa ni kwamba Chama mwenyewe alikuwa anawindwa na timu nyingine ya Amazulu Football Club ya Afrika ya Kusini, ambako alikuwa anatakiwa kuweza kutoa dau la pesa za Kimarekani kiasi fulani, na wenyewe wakashindwa. Sasa baada ya hapo ni kwamba wakaingia vitani. Hela ilikuwa inahitajika ilikuwa ni kiasi cha ambacho Simba walikuwa wanakichukua ni kiasi cha milioni 830 milioni za Kitanzania kwa ajili ya Chama, lakini Berkane walilipa 370. Kilichobaki kulipwa Disemba 15, ilitakiwa ilipwe Disemba 15 sio Januari 2021. Berkane hawakuwa tayari kuweza kulipa kiasi hicho cha fedha. Simba watapaswa kuweza kurudisha milioni 170 ambao mpaka hivi sasa kwa taarifa nilizonazo tayari Simba wamerejesha nusu ya walichokipokea, ila Berkane ili waweze kumwachia Chama. Chama tayari amekubali hilo na Berkane wamekubaliana na hilo swala, na tayari Chama ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Niamini hilo, pokea hilo kutoka kwangu. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Taarifa zingine kuhusiana na adili hilo litaendelea kukujia, lakini tayari Chama ni mwekundu wa Msimbazi Simba. Afisa habari mpya Ahmed Ali nitaungana naye baadaye pia katika mahojiano maalum kuweza kufahamu hatua mbalimbali walizozifikia kuhusiana na usajili huu. Licha ya kwamba inaweza kuwa taarifa fiche, lakini nikujuze, nimechati na kuwasiliana na meneja mmoja wa soka ulimwenguni pia na barani Afrika, ni maarufu sana, ameweza kunithibitishia hilo kwamba Chama amerejea Simba Sports Club. Simba wanakipiga muda mfupi ujao dhidi ya Sakim View, timu pale Zanzibar, ambako ni mchezo wao kwanza kombe la Mapinduzi.